Ilmu. Hata kama mke unaye mzuri kasoma vizuri, iba ilmu, usiseme mimi atanisomesha mwanamke, mimi mwanamume mzima nikasomeshwa na mwanamke. Vitu anavyomwachia kusomeshe. Kaa tena utapata vitu vizuri. Umeoa mwanamke ana ilmu, utapata ilmu, halafu na ndani yake utapata mahaba kwenye ilmu. Sijui hata kama mtamaliza angalau mistari miwili mitatu. Maana kwanza kisauti kinakuvutia. Basi hapo mume wangu kala Allahu Taala. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Kala Allahu, kala Allahu Taala. Unaide, hebu rejea, sijafahamu. Ushafahamu lakini unaide, hebu rejea, sijakusikia uzuri kidogo. Ndio kaambua mtu kusomeshwa na mkewe, bwana kazi ipo. Au mtu kumsomesha mke mara na yeye atakwambia na mimi sijafahamu, sijafahamu. Mashehe wengi ndio ukakuta kuwasomesha wake zao, utaona huyu shehe mzima msomeshi mkewe, pana kazi. Ndio inapotakiwa kwa mume amsomeshe mke, sio lengo la kumuoa umpe vyakula tu. Kama hujamsomesha mke una deni, tena una dhima kubwa sana. Lazima mke umsomeshe dini, sio kazi kumnunulia maguo tu akawa na kunenepa mlangoni apiti, niletee bata, niletee nyama. We kazi kupeleka nyama tu basi, na kujipeleka we mwenyewe tu basi. Lazima ilmu iweko majumbani. Ibe ilmu. Hata kama mke unaye mzuri kasoma vizuri, iba ilmu, usiseme mimi atanisomesha mwanamke, mimi mwanamume mzima nikasomeshwa na mwanamke. Vitu anavyomwachia.